Hapo mwanzoni Ziza alikuuliza ukasema kwako wewe kwa mtazamo wako unaona Januari ni mwezi wa kawaida. Tunabadilisha vipi mitazamo kila mmoja aone ni kitu ambacho kinawezekana tukakipita kwa shida na raha, lakini mwisho wa siku tukafanikiwa.
Anyway, labda nichukulie mfano wa kwangu halisi. Mimi ninao watoto wanne. Wa kwanza yuko chuo kikuu anamaliza mwaka huu, wa pili yuko kidato cha sita, wa tatu anaingia darasa la saba, wa nne anaanza darasa la kwanza. Kitu ambacho sisi huwa tunafanya ni kwamba kila kitu tunafanya kabla. Mtoto anaporudi kutoka shule, kutoka chuo, tunamuuliza mahitaji yako ni yapi. Tunafanya kama ni ada inalipwa, kila kitu kinafanywa kabla.
Mapema kabisa.
Kama ni kushona sare ya watoto inashonwa mapema. Burudani inakuwa ni baada ya kile ambacho kimebaki kwenye mahitaji yale ya msingi. Kwa hiyo ukifanya hivyo huwezi kuona mwezi Januari kama ni mwezi mgumu. Kwa hiyo nafikiri kwa wengine ambao wanauona huu mwezi ni mgumu wafanye hivyo pia. Wazingatie kwanza yale mahitaji ya msingi, haya mengine ambayo sio ya msingi yabaki hivyo. Hiyo itatusaidia sana.
Clouds 24. Tumekuverify. Tumekuverify.